Takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Wakazi wa Embu wameonywa dhidi ya kununua nyama ambayo haijakaguliwa na maafisa wa mifugo baada ya nyama kilo 1500 ya punda kunaswa na polisi usiku kuamkia leo ikisafirishwa kwenda eneo lisilojulikana. Gari lililokuwa likisafirisha nyama hiyo iliyokuwa imepakiwa kwenye magunia lilizuiwa na maafisa wa DCI likielekea mjini Embu katika barabara kuu ya Kiritiri. Aidha, ngozi 15 za punda na sehemu za siri za wanyama hao zilinaswa. Mshukiwa mmoja aliyekuwa akiliendesha gari hilo anazuiliwa na maafisa wa polisi akisubiri kufikishwa mahakamani. Afisa wa afya eneo la mashariki mwa Embu, John Njagi, anasema visa hivyo vinaashiria kuwapo kwa mtandao wa biashara ya nyama ya punda.
Mlipuko wa ugonjwa inaitwa kimeta ama kwa kimombo inaitwa anthrax kutoka mwezi wa Disemba. Tumepiga hatua siku ya leo ya kupigana na vita dhidi ya nyama yenye sio halali. So tunangoja ruhusa ya koti ama idhini ya kuweza kuharibu hii nyama na kuizika ndio isiweze kupatana na wananchi huko nje.
Tumekuja tukakagua nyama, tukapata nyama ni ya punda na haikuwa imekaguliwa, hatujui pahali ilikuwa imechinjiwa. So tumefanya audit, we are yet to give out the report, we are yet to seek court order to dispose the meat today. Then tutoke hapa tuende mpaka mahali hiyo nyama imechinjiwa, tuone ni wapi na wamekuwa wakichinjia hapo ama ni leo peke yake wamechinjia hapo.
Kwingineko, wafanyakazi